Watu wa Kanairo, hamjambo? Nairobi, hamjambo? Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Leo asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Leo tumefika hapa katika shule hii hapa mjini Nairobi.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rais Ruto kuweza kupigiwa mayowe na wananchi wa Nairobi alipokuwa anatoa hotuba. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rais Ruto ameweza kupigiwa makelele ama mayowe zaidi na wananchi wa Kanairo ama wa Nairobi, ambapo alikuwa anawatolea hotuba yake. Ni jambo limejionyesha wazi kana kwamba wananchi wamechoka na Rais Ruto, wengi wakisikika wakisema mambo yake ni ya uongo. Ameweza kupigiwa ambapo alikuwa anagundua kiwanda upande wa Nairobi. Na ukikumbuka hivi juzi hali iliweza kumvamia namna hii.
Tondu niĩ nĩngũkĩrega andũ mahinyĩrĩrio na nĩngũkĩrega gũkiuga ũrĩa ndegwo ngauga ĩĩ nginya ũndũ ndĩrona ti mwega. Kwa hivyo sisi tunataka kusema vile mlitutoa tumekubali, mwache kufuata sisi. Walitufuata pale Limuru, na ni mzuri tueleze, kwa sababu ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi, kwa sababu ile kijana moja alikuja na ile chuma alikuwa ananitafuta, akagonga kijana moja ambaye alinizuilia, na hiyo chuma ingenigonga singetoka hapo. Na tumekuja kujua ilikuwa ni mpango ya serikali, watafute vijana wa Kikuyu wawatume waue Rigathi Gachagua, alafu wawashike wapeleke kotini, waseme ni Mkikuyu ameua nani. Ni njia tu ya kutupiganisha. Hapo walikuwa wamepanga mikutano yote, nikienda wanatafuta vijana wa Kikuyu wale hawana kazi, wanapewa pesa, wanakuja wanavuruga mkutano, alafu vijana wetu wanapigana na hawa, alafu sasa rais na watu yake wanacheka pale, wanasema ile Wakikuyu wanafanya nini? Sisi tungetaka tuseme tafadhali, hii jamii iheshimiwe. Sisi tulikupatia kura ukakuwa rais, hata kama hutaki kutufanyia kazi, hata kama hutaki kutusaidia, wacha kupiganisha watu wetu, wachana na sisi tukae vile tuko. Na mimi nataka kuomba vijana wetu, tafadhali, msitumike kupiga ndugu yako, msitumike kupiga dada yako. Mimi najua hamuna kazi, ni kweli, lakini msipewe pesa kwenda kutoa fujo. Na hii maneno yote tunaelewa ile inaendelea ni ya kupiganisha hii jamii. Wamepiganisha viongozi, sasa walikuwa wanataka kupiganisha vijana. Kwa hivyo tujihadhari, tusitumiwe vibaya. And I would like to ask the Inspector General of Police, Douglas Kanja. He's a man from here, ni mtu hapa nyumbani. Wewe unajua hao watu walitupiga. Picha zao ziko. Most of them have criminal records. Why are you not arresting them and taking them to court? We know, of course, because walipangwa na serikali. Lakini siku moja, Bwana Kanja, utajibu hiyo swali. One day. These people who attacked innocent people, wakatuumiza, wakaumiza wananchi, wanazurura kila pahali na wanajulikana. Alafu mnakuja kushika Karungo Thang'wa, Peter Mwathi, watu ambao hawahusiki, wale walipigwa na wale waliwapiga wanaendelea kutembea. And we know ilikuwa ni mpango ati mtumie Wakikuyu kupiga Wakikuyu, ndio rais na watu yake pale wacheke kusema hii ni Wakikuyu wanapigana. This community has been misused and it's okay. But let me say this because I have seen a lot of analysts, a lot of commentators trying to come up with many theories about the people of this region called Mount Kenya. Let me help you a little bit.
It is true what you are saying, the mountain is angry. It is not just angry, it is very angry. Why the mountain is very angry is because of betrayal. The mountain has not only been betrayed, but humiliated and ashamed. For your analysis, let me educate you a little bit, because most of you do not know us well. Even those who are betrayed and humiliated the community do not know us well. They are just beneficiaries of our kindness, but they don't know us. In this region, betrayal. We hate betrayal. Betrayal in this community is a taboo. It is an abomination. And it's one act against this community that is never forgiven.
Ama nyinyi hamkusikia? Mimi nataka niseme hivi. Kwa sasa tunapoongea, naibu wa rais, sisi kama Nyeri, SHA peke yake iko na deni yetu ya 289 million as of 8th of December. Sasa Mukurweini hakuna dawa, Nyeri Town hakuna dawa, hospitali zangu hazina dawa sababu hizo pesa zote zinatakikana kulipwa na SHA. Tene turoyaga mbeca icio tukagurira andu ndawa. Riu ikirite kuu ni uraigua 1.4 billion kuria iroretio. We want to say this 104 billion. Tungetaka kusema hivi, kama SHA inatakikana ifanye kazi, pesa za mahospitali zilipwe. Wale ambao tumetibu pesa, nilikuwa nauliza saa hii chief officer ananiambia we are owed 289,000 as of 8th, Your Excellency, na 900,000, almost 270,000, 270 million. Hizo pesa zingekuwa katika account zetu na tungekuwa tumenunua madawa. Sasa tukisema hivyo tunaambiwa tunapiga SHA na watu wetu wanaumia. So tungetaka tuseme hayo mambo tafadhali yaangaliwe. Jambo lingine ambalo tungetaka tuseme tukiwa tu mahali hapa ni kwamba kama tunaongea maneno ya, unajua tunakumbuka jinsi mlivyokuja kwetu, wewe na rais, mlikuwa watu wanyenyekevu, mlikuwa mnatuomba kura. Sasa kila kitu ni kifua, ng'ombe na si ya mtu idungwe, ama namna gani? Na sisi kama county tunapeana vaccination. Githĩ tũtithecaga ng'ombe cianyu tũrĩ tuoka na rũthanju? Rĩu kaĩ gũthire atĩa bũrũri ũyũ?
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy.